Kwa nini umeweka jiwe kubwa la kusugulia miguu?
Mwanamke, mwanamke, mwanamke.
Eh? Ni uharibifu wa fedha.
Simpendi nikamwambia.
Nasema woyo woyo woyo.
Oyo, oyo, oyo.
Tumefika nyumbani au bado?
Ah, si nyumbani kabisa baba.
Na kwako ni bora kurudi, pamekuwa sio mbali.
Ah. Baba mdogo, mimi mwenzako nakunywa lakini nyumbani sisahau.
Hakuna mlevi yoyote ambaye anasahau kwao.
Ah. Kidogo nishangae au kwa sababu wewe mgeni.
Chumbani kwangu ni huku bila chooni.
Oh, chooni, chooni. Ah, chooni hapo. Chooni bwana.
Hapo chooni.
Au chooni vipo. Wewe chumbani kwako hapo.
Who this guy?
Who is passing at the interview?
Who the passenger is around is the interview.
Home.
Home, boda boda. Bwana, kusema kweli, mlevi ndo mtu pekee ambaye anasemaga ukweli.
Search. Na bungeni watu watoa ushuhuda wapewe nafasi ya kulewa.
Yaani ni hivi, bwana Mbembe, umeoa mwanamke mbaya.
Ah, ulijuaje?
Hana mvuto wowote. Ndio maana anajikuta yaani haufurahi kukaa nyumbani.
Ah, baba, mfano ni wewe unashindwa kuchepuka kutafuta mpiskari.
Nachepuka, wewe wale wahudumu unachepuka.
Unashindwa. Hebu mfano, angalia yule piskari alikuwa anatuhudumia pombe.
Mzuri.
Anaingia hapo.
Asubutu huyo marasta hamna kitu. Wewe mama, tunakupa wiki tu, chukua kile kilichokuwa chako.
Mungu. Ah, sia. Au tumpe tena sasa hivi.
Kwani hata sasa hivi fresh tu, baridi barafu.
Ete. Basi mtu anaangalia mimi na
Analia, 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 analia.
Oyo, oyo, oyo.
Oye, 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 oye.
Oyo, oyo, oyo.
Oye, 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 ona.
Oyo, oyo.
Ona, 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 ona.
Kata mauno. Oyo, oyo, oyo.
Kuna mziki bado ulikuwa unaimbwa.
Eh.
Anasema hapo hapo unaingiza huko miuno, ai ai, oye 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 oye.
Oyo. Oyo, oyo. Oyo.
Ngoja ni vimenye.
Ah, ah.
Ngoja ni vimenye. Niambie baba, vimenye nsi vimenye.
Baba, menya, menya baba. Menya.
Vimenye nsi vimenye.
Menya.
Vimenye nsi vimenye.
Oh, menya baba na mwana.
Aya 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 aya.
Oyo.
Safi. Wewe unakaa hapo kwa nini?
Oyo, toka.
Kwanza unatuangalia sura ngumu.
Ah. Ah, usidondoke, usidondoke, utadondoka.
Ah?
Ah.
Kunywa kwanza.
Oh.
Wewe bwana, sisi ndo tumekuoa.
Ah, wewe baba.
Kunywa bwana.
Onja na wewe, onja.
Hebu kunywa kidogo.
Onja, onja, onja kama unaweza kaacha.
Kunywa. Ah, naona utamu wake.
Ah, kuna.
Akataa.
Ah.
Ni utovu wa nidhamu.
Kutoa babako namkatalia babako. Mama kunywa.
Kunywa.
Kunywa. Analinga eti. Ajui sukari ya pombe mbwa.
Nasema wayo wayo wayo.
Oyo, oyo, oyo.
Wayo wayo wayo.
Oyo, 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 oyo.
Wayo wayo wayo.
Ah, oh, baba mpe mauno baba. Ah, baba nimewanda.
Wayo wayo wayo.
Oyo, oyo, oyo.
Wayo wayo wayo.
Oyo, oyo, oyo.
Kama mshamba.
Oh, yeah.
Hajachangamka. Sawa.
Ah, yuko. Yaani baba huyu. Yaani atamani.
Vipi?
Ongea mimi hapa.
Mshamba.
Ah. Ah, sawa. Hivyo mtu anakwambia vipi mwanamke gani huyu msikilizi baba? Hivyo wewe. Toka. Sijakukumbatia toka. Toka basi. Hivyo mwana ngene ujaribie babu.
Tulia. Lala hapa ni kwako.
Wendo wangu lobarikiwa na Mungu, siwezi kuacha taiweje, siwezi kuacha taiweje. Amini wendo wangu lobarikiwa na Mungu, siwezi kuacha taiweje, siwezi kuacha taiweje. Imeandikwa simwache mume mama mke ujana wako, Mr. Kivunja ilo agano na umajino kwa jino, ona nabaki najiliwaza kwa misemo kwamba Mungu azikupa jambo silolweza.
Mbembe, hivi unajua aibu unayoiona hapa haielezeki. Pombe imenisaliti, pombe imeondoka, mie nimebaki. Mbaya zaidi yale mashuka unayoyaona, nimeamka kwenda kuoga, nimeyakuta mkeo kayachukua kayaweka sebleni. Kwenye mashuka mule nimetimbanga, nimetapikia yale, nimejisaidia haja ndogo. Yaani ilibwanga bahati yangu tu, na kawaida nikilewaga mwenye nalalaga bila nguo, ndo kilichosaidia. Sasa hapa ni fai tena. Ndio maana jana mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuondoka, haya mambo wale asingenikuta, ningeondoka hapa kwa heshima yangu ile ile. Yaani duniani dakika sekunde moja inaharibu maisha yako.
Mamdogo, yaliyotokea ameshatokea. Hatuwezi kuyafuta hata tukifanya nini. Na swala la wewe kutaka kuondoka, mimi siwezi kukubali baba, na kuomba isiwe hivyo kwa sababu namjua mke wangu vizuri. Hapa alipo ana hasira mbaya. Anaweza akanivizia hata ndani nimelala akanichoma hata kisu babangu. Lakini tukiwa hivyo wawili anakuwa naoga, hawezi kunifanya kitu chochote. Tafadhali sana mzee. Yaani hapa naona kama na wiki moja, siku 3, 4, 5 za kuliweka hili sawa kwanza. Alafu mimi nitakuruhusu uende babangu, nakuomba sana. Lakini pia mimi pia mke wangu namuonea aibu sana juu ya haya ambayo ametokea, kwa sababu unajua mlevi usahau kila kitu. Ulichokifanya jana, ukituliza akili vizuri kukumbuka, unakumbuka kila kitu. Kwa tulichokifanya jana hapa, namuonea aibu sana mke wangu. Lakini sisi ni wanaume, ni lazima tuonekane bado hatujakosea kwenye hichi kilichotokea, ili tusimpe nguvu ya kuzungumza yule. Mimi nilikuwa na ushauri mmoja baba, tukaoshe uso kidogo.
Una maana gani yani kuosha uso na matongo tongo au?
Hujanielewa. Tukapata walau bia mbili mbili, tutengeneze confidence ya kumfesi, tusizidishe nyingi, ila tukiwa tumekunywa pombe kidogo tunatia mwili ganzi, hatuwezi kumuogopa kumwangalia kivyovyote vile.
Wazo lako lina kitu. Anyway, imeleta hiyo bia mbili mbili, alafu tunaitisha kikao cha maamuzi ya kiume, naongea, natoa povu zangu. Baada ya hapo kesho mimi na sepa zangu. Yaani kikubwa ni kukuwekea sawa tu.
Sasa sio siku moja, yani siku lazima uvute kidogo lipoe.
Sawa, yani namuonyesha kwamba mwanaume hakosei kwa sababu ndo anatafuta hela.
Akosei.
Pointi ya msingi kwenye kikao, mwanaume hakosei kwa sababu yeye ndo anatafuta hela. Basi.
Wewe endesha mwanzo mwisho.
Mwanaume ndo anatafuta hela.
Baba na mwana.
Imeisha hiyo.
Mwanangu, mbona unalia? Umepatwa na nini? Eh? Naongea na wewe binti yangu. Mbona toka umekuja unalia tu? Eh?
Mdogo, moyo wangu unawaka moto muda wote, yaani mpaka nahisi mwili wangu unanichemka mama mdogo. Natamani ungekuwa unayajua maumivu nilionayo, lakini ndo haiwezekani. Ndoa yangu imeingiliwa na shubiri, mama mdogo.
Tena. Eh? Si ni wewe ulikuja ukanisifia ukaniambia mume wako amebadilika? Baada ya mzee Mkojani kuja.
Ni kweli mama,
Haya, kimebadilika nini tena?
nilikwambia hivyo mama mdogo, nilijua ni kweli imekuwa sawa, lakini kumbe yule mtu alikuwa hayuko kwa ajili ya kutengeneza ndoa yangu. Yule mtu mama mdogo amekuja kuzidi kuiharibu ndoa yangu.
Mtume mzee Mkojani.
Mume wangu amezidi kuwa mlevi mama. Mume wangu amekuwa anafanya matendo ya ajabu mama. Yaani mtaa mzima amekuwa muda wote ananiongelea mimi tu. Baya zaidi anafanya na baba yake mdogo.
Ala haula wala quwata ila billahi la alil azim. Mzee Mkojani huyu.
Mashangaa hilo mamangu. Mara ya mwisho jana tu ametoka kutapikia mashuka yangu.
Nikwambie kitu mwanangu. Punguza kulia. Unavyoniambia haya maelezo kwamba ndoa umeichoka, nilijua mumeo. Kumbe ni yule mzee Mkojani. Sasa yule anakutisha nini au anatushisha nini sisi? Eh?
Nimechoka mama mdogo.
Nisikilize mimi mama yako. Kama angekuwa mumeo ndo anayafanya yote haya, mimi nilikuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza. Lakini yule ni mpita njia, amekuja na ataondoka. Sio, umenielewa? Wewe tetea ndoa yako. Yule wewe achana naye. Umenielewa mwanangu? Mimi hapa mama yako. Unakumbuka nimeishi na babako miaka mingapi?
30.
Paka ananifia mikononi mwangu. Hayo unaipitia wewe na sisi tulikuwa tunapitia, lakini tulikuwa tunapambana. Mimi natamani nikuone wewe na mumeo mnaishi paka miaka niliyoishi mimi na marehemu mume wangu. Ufe wewe akuzike, ama afe yeye umzike mwanangu. Lakini haya mambo mengine ya watu wengine waje waanze kukuumiza kichwa, usiyaweke. Umenielewa mwanangu? Pambana na ndoa yako, huyo ni mpita njia tu. Leo amekuja, kesho ataondoka. Sio, umenielewa?
Sawa mdogo.
Mimi naumia nikianza kuja kuanza kuona ndoa za changa hizi, tunaanza kuja tunaambizana mara kuna moja kuna mbili. Mimi sipendi. Eh? Pambania ndoa yako. Sikia binti yangu. Katika hili sitaki ushindwe. Umenielewa?
No, ona naamini wendo wangu lobarikiwa na Mungu, siwezi kuacha iweje, siwezi kuacha iweje. Amini wendo wangu lobarikiwa na Mungu, siwezi kuacha iweje, siwezi kuacha iweje. Imeandikwa simwachie mume mke ujana wako, Mr. Kivunje ilo agano na umajino kwa jino, ona nabaki najiliwaza kwa misemo kwamba Mungu azikupa jambo silolweza, ila nahisi kushindwa, nabaki najiliwaza kwa misemo kwamba Mungu azikupa jambo silolweza, ila nahisi kushindwa. Kwake nimezama, mezama mi kwake nimezama, nani aniokoe? Nimezama, nimekwama, nimezama na bado nampenda sana, licha yote anayofanya, mi kwake nimezama.
Hata iweje, siwezi kuacha hata iweje. Amini wendo wangu lobarikiwa na Mungu. Siwezi kuacha hata iweje, siwezi kuacha hata iweje. Imeandikwa simwachi mume mke ujana wako, Mr. Kivunje ilo agano na umajino kwa jino, ona nabaki najiliwaza kwa misemo.